Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi Dada Mdunguaji. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Jacqueline Michael Nyat alikuwa amefanya mauaji ya wale vibaka waliokuwa wamejaribu kumwibia simu, na ni baada ya kijana mmoja kutoka kule chimbo akiwa ameshikilia tumbo lake, na alipofika mbele ya wananchi waliokuwa wanasubiria kuangalia nini kinatokea kule chimbo, walimuona akidondoka chini na kuachia tumbo lake, ndipo utumbo wa tumbo lake uliposambaa chini. Na ndipo polisi walipofika mahala pale akaanza kufuatilia kule damu ambako ilikuwa imetokea, wakiamini ya kwamba watamkuta mwanamke yule aliyekuwa akiwakimbiza, huku akiunganisha na matukio ya mauaji yaliyotokea jana yake usiku Manzese. Lakini walipofika eneo la tukio walistaajabu kwa walichokikuta. Walikuta miili ya vibaka wanne ikiwa imelala kwenye dimbwi la damu, huku majeraha makubwa shingoni mwao yakionekana kwa uwazi kabisa. Tayari walikuwa wameshakufa na muuaji hakuonekana. Kilichoendelea basi nacho katika sehemu ya 4 ya simulizi Dada Mdunguaji. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Edgar Mbogo, na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake 0717 924 403. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0677 062 012. Simulizi hii na nyingine zote kutokea hapa Simulizi Mix zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Subscribe, like na share, kisha tuendelee pamoja katika simulizi nzuri na nyingine nyingi kupitia channel yetu. Wakati wao wanashangaa kule kwa vibaka, Jacqueline alikuwa ameshafika msibani kanisani kwa marehemu mchungaji Chilumba na kuchanganyikana na waombolezaji. Alikaa upande wa kina mama huku macho yake akiwa kule alikokaa wanaume, akijaribu kufananisha sura aliyoiona kwenye gazeti, yaani sura ya mchungaji Cleo. Pale msibani zilisikika sauti za mziki kwenye maspika makubwa zikipiga nyimbo za maombolezo na matangazo ya hapa na pale. Jacqueline alitazama sehemu walipokuwa wamekaa wanaume hasa wenye umri mkubwa. Alishuhudia waandishi wa habari mbalimbali pamoja na vituo vya redio na television wakihoji wazee waliokuwa eneo hilo. Aliwaona wazee wengi sana, lakini hakuiona ile sura ya kwenye gazeti ambayo ilikuwa ni sura ya mchungaji Cleo. Na muda mfupi baadaye aliingia magari matatu, mawili yakiwa ni madogo meusi aina ya Range Rover na moja likiwa ni basi dogo aina ya Toyota Coaster likiwa na dereva peke yake. Ubavuni lilikuwa limeandikwa jina moja la kanisa la Kilokole, Daraja la Wokovu, ni jina la kutunga. Walishuka watu watatu kwenye gari la pili aina ya Range Rover wakiwa wamevalia suti nyeusi, mmoja akiwa ni mzee wa makamo na wawili wakiwa ni vijana waliojenga kimazoezi, wakionekana kuwa ni walinzi wa huyu mzee wa makamo. Moyo wa Jacqueline ulichanua kwa furaha na kwa tabasamu la matumaini. Ni baada ya macho yake kutoa usoni mwa yule mzee wa makamo aliyeshuka kwenye gari, ambaye alikuwa amevalia miwani meusi ya jua. Alikuwa ni mwanajeshi mstaafu Sergeant Cleo, ambaye kwa sasa alikuwa anaitwa Mchungaji Frederick Cleo. Jacqueline alimuona Mchungaji Cleo akielekea walipokuwa wamekaa wazee wenzake, ambao nao walionekana kuwa ni watu wenye uwezo wa kifedha, na Mchungaji Cleo alisalimiana nao kwa kushikana mikono na kila mmoja huku akipeana pole, na mwisho akakaa jirani na mzee mmoja aliyevalia suti kama yeye na miwani meusi, lakini yeye alivalia kofia kubwa nyeusi ya duara. Jacqueline akawaona wakinong'onezana jambo fulani, na dakika chache baadaye Jacqueline alimuona Mchungaji Cleo akiinuka pamoja na yule mzee mrefu mweusi aliyevalia kofia kubwa ya duara, wakajisogeza pembeni, huku wale vijana wawili shupavu wakiwasogelea kidogo na kusimama pembeni yao wakiwaachia hatua chache tu ili waongee bila wao kusikia walichokuwa wanakiongea ni nini. Inaonyesha walikuwa ni walinzi makini kweli kweli wa Mchungaji Cleo. Jacqueline aliwaona wale wazee wawili wakiongea kwa muda mrefu wakijadiliana jambo. Jacqueline akaona atumie muda huo kusogea eneo lile, pengine angelisikia au kugundua jambo ambalo lingemsaidia katika kazi yake ya kuwasaka na kuwamaliza wabaya wa baba yake. Jacqueline aliinuka na kuelekea pale waliposimama wale wazee wawili, akajifanya kama anatafuta kitu fulani hivi, lakini wakati anawakaribia ghafla akashangaa akisukumwa kwa nguvu sana, nusu ya kuanguka chini. Alisaidiwa na wepesi wake kutokana na mazoezi aliyokuwa nayo na uimara wa kujizuia kuanguka. Aligeuka haraka haraka na kumtizama yule aliyemsukuma. Alikuwa ni kijana mlinzi wa Mchungaji Cleo. Usisogee huko, pita kule.
Ilikuwa ni sauti ya kuchukiza kutoka ule kijana shupavu, huku wale wazee wawili pamoja na watu wengine wengi wa pale msibani wakiliona tukio lile. Waombolezaji wengi walisikitika sana kwa tukio lile ambalo walichukulia kama ni tukio la kinyanyasaji, namna vijana waliojengeka mazoezi wakichukulia ujiko mbele ya bosi wao kwa kumnyanyasa mwanamke mdhaifu aliyejitolea kuja kwenye msiba mchungaji Chilumba. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya waombolezaji wengi pale msibani, ila wazee wawili akiwemo mchungaji Kileo waliangalia kisha wakatabasamu, alafu wakaendelea na maongezi. Jacqueline alishikwa na hasira kali huku hamu ya kutaka kuua ikimjia, japo hakupanga kufanya hivyo mapema kiasi hiki kama alivyokueleza babake, maana ilikuwa ni mapema sana toka yafanyike mauaji ya mchungaji Chilumba siku moja tu iliyopita, yani jana, na ndio maana leo aliacha hasira yake kubwa na aliwatizama wale wazee akaona wanaendelea na stori zao, akawatazama wale vijana wawili ambao walikuwa wakimtazama na kufanya macho yao gongane. Jacqueline akaachia tabasamu baya sana ambalo tena adimu kulitoa, na linapoonekana hilo tabasamu huwa ni ishara mbaya sana. Hata baba yake akiliona hilo tabasamu huwa makini sana muda huo, maana kuna kitu kinaweza kutokea. Ni tabasamu lililowastua wale vijana walinzi wa mchungaji Cleo. Kisha Jacqueline akamwambia lile msukuma, kwa kuwa alikuwa yuko bado karibu naye, kwa sauti ya chini sana, "Kaa tayari kaka." Kisha Jacqueline akakunja sura na kurudisha ile ya upole, akageuka na kuanza kurudi alipokuwa amekaa mwanzo na kumtazama mchungaji Cleo ambaye ndiye wa katikati katika ile picha ya gazetini na ndiye aliyekusudiwa kuwa atafuatiwa kufa baada ya mchungaji Chilumba. Maongezi ya wazee wawili hayakutumia muda mrefu sana, wakarudi walipokuwa wamekaa mwanzo. Kisha wakamuita mmoja kati ya wale walinzi na kumpa maagizo fulani, na yeye akaenda kwa mzee mmoja ambaye anaonekana kuwa ni mhusika kwenye ule msiba, akamnongoneza jambo. Kisha yule mlinzi akarudi sehemu alipokuwa amekaa mwenzie, wakasimama nyuma ya kiti alichokuwa amekalia mchungaji Cleo. Dakika chache likasikika tangazo kutoka kwenye maspika makubwa ambayo yalitumika kupiga nyimbo za maombolezo. Yeyote anaenda kwenda hospitali ya Muhimbili anaweza kuingia kwenye Costa. Tuungane na mchungaji Cleo ambaye anaenda kuangalia mwili wa mchungaji Chilumba. Hapo Jacqueline aliachia tabasamu huku akiwa mmoja kati ya watu wachache walioinuka na kuelekea kwenye basi dogo aina ya Toyota Costa. Lazima kieleweke, nikipata mwanya mdogo tu nitawafundisha adabu wa vijana, aliwaza Jacqueline muda mfupi tu baada ya kuingia kwenye basi na kukaa kwenye siti. Upande wa Inspector Johnson David aliingia ndani ya ofisi ya kitengo cha uchunguzi kinachosimamiwa na madaktari kutoka jeshi la polisi ambao walimpatia majibu ya uchunguzi katika mwili wa marehemu Chilumba. Marehemu ameuawa kwa kupigwa risasi aina ya HE Explosive 7.62 mm yenye silaha aina ya Magnum Sniper Rifle toka USSR toka umbali wa mita 250 hivi. Alama za vidole hakuna, aliongea daktari wa kipolisi ambaye alikuwa akisoma kwenye karatasi kisha akafunga ile karatasi na kuchukua nyingine. Kuna hii ripoti ya ile miili ya wale vijana watatu kama ungependa kujua majibu yake, alisema yule daktari akimtizama dokta usoni. Ni vyema kama ningefahamu pia, alijibu Inspector Johnson David, na yule daktari akaendelea kusoma. Vipimo vinaonyesha kuwa muuaji alikuwa ni mmoja tu na ametumia kisu hatari chenye upana wa milimita 0 mpaka 3 na meno kama ya msumeno yenye urefu wa sentimita 1 hivi. Ni visu ambavyo viliwahi kutumika nchini miaka 1985 mpaka 1990 na askari maalum wa jeshi la ulinzi vilivyotengenezwa nchini Israeli mwaka 1978. Pia kuna alama za vidole katika baadhi ya sehemu zao za miili, lakini hazijafanana na mtu yeyote ambaye alama zake ziliwahi kupatikana. Licha ya hivyo, kuna alama ya kupigwa na kitu kizito ambacho kina muonekano wa ngumi, lakini uzito wake uliotumika ni wa nyundo ya chuma uliosukumwa kwa uzito wa kilo 100. Alimaliza yule daktari wa polisi, na ripoti ya pili ndo iliyomshtua Inspector Johnson David kuliko ile ya kwanza, maana hii ripoti ilionyesha kuwa muuaji wa wale vijana wabakaji alikuwa ni zaidi ya hatari ambaye yeye alifahamu ya kuwa ni mwanamke kutoka shamba na ndiye aliyetoka pale Mapambano Guest and Bar, eti ngumi yenye msukumo wa kilo 100. Naweza kwenda kuiona miili ya hao marehemu? Aliuliza Inspector Johnson David. Bila shaka afande, tunaweza tukaongozana, alijibu dokta, na wakainuka na kwenda sehemu ya kuhifadhia miili ya marehemu, na dakika chache baadaye walikuwa wameshafika eneo la mochwari ambalo lipo barabara kuu ya kuelekea ndani mle hospitali, huku shughuli zote zikisitishwa wakimpita Inspector John David aikague miili ya marehemu.
Saa 5:30 magari matatu yalikuwa yanaingia ndani ya hospitali kuu ya taifa, yakiwa mawili madogo aina ya Range Rover, moja likiwa mbele, moja kati ya Coaster yenye watu wengi sana ndani yake lililokuwa liko nyuma. Kati ya magari hayo matatu yalienda moja kwa moja na kusimama kwenye maegesho ya pale mochwali, kisha watu wengi wakaanza kushuka kwenye magari yale, na wakati Jacqueline na waombolezaji wengine wakishuka kutoka kwenye Coaster, mchungaji Cleo na walinzi wake walishuka kutoka kwenye Range Rover jeusi na akaelekea moja kwa moja pale mapokezi yaliyoko pale mochwali, akiongozana na wazee wawili waliokuwa wanaonyesha kuwa ni watu wenye busara zao. Wakaomba kuingia ndani kwa ajili ya kuona mwili wa mpendwa wao, lakini wakaambiwa kuwa wasubiri kidogo, maana Inspector Johnson David yuko ndani ya sehemu hiyo akikamilisha mambo ya kikazi. Mchungaji Cleo hakuwa na ujanja, akarudi kwa waumini wenzake na kutulia akisubiri Inspector atoke ili na yeye aingie akamwone rafiki yake Bwana Chirumba. Huku mmoja kati ya wazee aliongozana nao pale mapokezi akiwa anawatangazia waombolezaji ya kuwa wasubiri kidogo, polisi wamalizie kazi zao na wao wataruhusiwa kuingia. Pale alipokuwa amekaa Bwana Cleo alikuwa anawaza mengi sana juu ya kifo cha mchungaji mwenzie. Ina maana alikuwa na ugomvi na watu fulani? Yalikuwa ni mawazo ya mchungaji Cleo kabla ya kubanwa na mkojo na kuomba walinzi wake wamsindikize kwenye choo cha jumuiya kilichopo umbali wa mita 100 kutoka pale walipokuwepo. Hapo walinzi wa mchungaji Cleo waliwahi kwenye mlango wa choo na kuwazuia watu wasiweze kuingia kule, na waliokuwemo mle wakiwaondoa mle ndani ya kile choo. Na baada ya kuingia ndani ya choo, mchungaji Cleo alimkabidhi simu zake zote mbili mlinzi wake mmoja na kuingia kwenye choo kimoja kati ya vingi vilivyokuwa ndani ya jengo lile kubwa la vyoo, akiwacha walinzi wawili nje wakiangalia usalama wake. Huku nako Jacqueline akiwa amejitanda kanga zake vizuri kabisa aliwafuata nyuma na mpaka alipowaona wakiingia chooni, na ndipo naye alipoongeza mwendo na kuingia choo cha kiume. Upande wa kina Dennis, baada ya kumalizana matajiri wao wa Kihindi maeneo ya Upanga karibu na ofisi ya Wizara za Ulinzi, Dennis na Mahazi wakaonelewa watafute sehemu nzuri ya kupata chakula kidogo wachangamshe matumbo. Unajua toka asubuhi hujapata chochote, aliongea Mahazi huku akiendesha gari taratibu akifuata barabara ya Diamond Jubilee uelekeo wa Muhimbili. Umeona sema hatuna haraka sana, mimi nitagonga bia hata mbili hivi kisha ukaniacha ofisini, alisema Dennis ambaye akiwa anatamani sana bia huku moyoni akipania kwenda kumweleza yule mwanamke aliyemwacha nyumbani ya kuwa anampenda, ikiwezekana awe mke wake, na jambo hilo lilifanyika kwa siri kabisa ya moyoni mwake. Ina maana leo hatunywi pamoja? Aliuliza Mahazi huku anakata kona na kuifuata barabara ya Faya. Leo nawahi home kidogo, aliongea Dennis akionyesha kutotaka maswali zaidi, na Mahazi hakuhoji lolote zaidi ya kukata kona upande wa kulia akielekea tena Muhimbili. Kisha akasimamisha gari nje ya baa moja kubwa sana ijulikanayo kama hostel, karibu kabisa na hosteli za chuo cha madaktari wa Muhimbili. Mmoja ya wale walinzi wa mchungaji Cleo walishangaa kumwona mtu anaingia kule chooni, na wakati walishazuia watu wasiingie kule chooni mpaka bosi wao atakapomaliza haja zake. Na kilichoshangaza zaidi ni kwamba mtu mwenyewe alikuwa ni mwanamke, tena kwenye vyoo vya kiume. Na walipomtazama vizuri ni yule mwanamke aliyemzuia kusogea eneo alilokuwa amesimama mchungaji Cleo. "Wewe mwanamke, unatuchokoza tena?" aliongea mmoja wa wale walinzi, na ni yule yule aliyemsukuma kule msibani. Na safari hii walimuona alikuwa anawasogelea kwa mwendo wa haraka sana, huku akishika gauni lake na kulinyanyua kwa juu na kuiachia mapaja yake manene kuonekana. Yule mlinzi aliyepewa simu na mchungaji ashike alimuona mlinzi mwenzie ambaye atakule msibani ndiye aliyemsukuma yule dada, akimfuata tena yule dada kwa kwenda kumzuia, huku akiwa ametanua mikono yake na kuandaa ngumi kwa ajili ya kumtandika yule dada, ambaye muda wote walizani ya kwamba huyu mwanamke amepotea njia na kuingia choo cha kiume. Leo utakuwa mfano kwa wajinga wenzako, ilisikika sauti ya yule mlinzi ambaye alimchukulia Jacqueline kuwa ni mtu dhaifu. Ilikuwa ni tofauti na wote, maana alishangaa kumwona dada bado alikuwa akija kwa spidi ile ile akiwa amekunja sura kwa hasira, lakini alizidi kuwa mzuri. Muonekano wa yule mwanamke uliwafanya walinzi hao watambue ya kuwa huyu dada safari hii alikuwa hana utani hata kidogo, na wala hajapotea mlango kama walivyokuwa nadhani, ila alikusudia kuingia kule chooni. Na hapo yule mlinzi aliinua mkono wake na kurusha kofi kumwendea yule dada ambaye ni Jacqueline Michael Nyati. Yule mlinzi alishangaa mkono wake ukidakwa na kubanwa kwa nguvu, Ikifuatiwa na ngumi kali iliyochomoka mkono wa kushoto wa Jacqueline na kutua sawia kwenye mbavu changa za yule mlinzi, ikifuatiwa na sauti ya kama ya kuvunjika kwa kijiti kikavu, kisha kufuatiwa na maumivu makali ya kuvunjika kwa mbavu zake. Akataka kupiga kelele za maumivu, lakini alipigwa ngumi ya shingo iliyotumwa kwenye koo lake iliyomfanya ashindwe hata kuvuta pumzi kwa sekunde kadhaa, huku akiongezewa na ngumi ya shavu iliyombwaga chini kama mzigo. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana kilichotumia sekunde kama 6 tu hivi mpaka 7. Yule mlinzi mwingine aliona tukio zima la kushangaza kwa mwanamke mrembo kama huyu akipiga ngumi nzito za kijambazi kama hizi. Akaona bora akamsaidia mwenzie ambaye alikuwa amelala chini akishika koo lake. Lakini Jacqueline hakusubiri mpaka yule mlinzi wa pili asogee kabisa. Aliruka juu na kumtwisha kifuti cha kifuani sambamba na kiwiko cha usoni kilichompasua pua yake na kusababisha damu kutapakaa usoni mwa yule mlinzi wa pili ambaye alipepesuka huku akijishika puani, na wakati akishangaa damu zake mwenyewe alishtuka akisongezwa ngumi tatu mfululizo za usoni zenye uzito mkubwa na kwa spidi ya umeme. Akamaliziwa na teke la kuzunguka la kichwani lililomrusha mpaka ukutani akajipigiza kisogo, kisha akatua chini kama furushi, na hapo hapo yule mlinzi wa pili akapoteza maisha. Kisha Jacqueline akarudi alipolala yule mlinzi wa kwanza ambaye bado alikuwa amelala chini akishindwa kuinuka kutokana na maumivu ya kuvunjika mbavu, huku amejishika koo akikaza misuli ya shingo akionekana kukosa pumzi. Unakumbuka nilikwambia nini pale msibani? Aliuliza Jacqueline baada ya kuchumaa pale chini alipokuwa amelala yule jamaa. Alikoroma yule mlinzi wa kwanza akijaribu kusema samani kwa sauti ambayo Jacqueline alijua kuwa ingeweza kumfikia mchungaji Cleo kule ndani ya choo. Hapo Jacqueline akachuma kisu chake usawa wa paja lake na kukikandamiza shingoni kwenye koo la yule jamaa ambaye alipoteza maisha pale pale. Na kule chooni mchungaji Cleo alisikia vishindo vya vurugu nje ya choo, akajua ya kuwa walinzi wake wanawazuia watu kuingia kule ndani chooni. Lakini wakati anajiandaa kutoka akiwa ameshamaliza kujisaidia, akasikia sauti ya kike ikiongea kwa kunong'ona, huku mlinzi wake mmoja akikoroma. Akahisi kuna tatizo, lakini alipokuwa amesikia ile sauti ya kike akaona kuwa hakuna tatizo, yawezekana kuwa binti mmoja amepotea choo. Maana tokea alipogundua kwamba muuaji wa mchungaji mwenzie alitumia silaha aina ya Magnum Sniper Rifle, yeye na mwenzie walimtilia shaka uwepo wa Michael Francis Nyati, askari ambaye walimpiga risasi wakiwa misheni za kivita huko nchini Kongo, na sio mwanamke kama alivyosikia nje ya choo. Mchungaji Cleo akafungua mlango na kutoka nje. Cha kwanza kuona ni mwili wa yule mlinzi aliyekuwa amempatia simu akiwa amelala chini, damu zimetapaka usoni na kisogoni. Mlinzi wa pili naye kama mwenzake alikuwa amelala chini, damu zimetapakaa, huku nyingine zikiendelea kutoka kwenye jeraha shingoni kwake. Wakati anashangaa tukio lile, mchungaji akagundua ya kuwa mle ndani hayupo peke yake, kuna mwanamke tena alikuwa ameshamsogelea karibu kabisa na kisu mkononi, tena bado kikiwa kinavuja damu. Kitendo bila kuchelewa, mchungaji Cleo alirusha ngumi ya maana kumpiga yule dada ambaye aliikwepa na kusogea pembeni kidogo na kufanya ile ngumi ya mchungaji ipite hewani kama anafukuza nzi na kugonga ukuta karibu kabisa na nguzo ya mlango. Lakini Cleo hakusikilizia maumivu, akarusha mateke matatu mfululizo, yote yakapita hewani, yule dada aliyakwepa. Cleo akaona ya kuwa akifanya mchezo yatamkuta aliyowakuta walinzi wake, na muda mchache uliopita akaona wacha ajikumbushe umahiri wake kwa kipindi alichokuwa yupo jeshini. Mzee Cleo, leo hauna ujanja mzee. Ilikuwa ni sauti tamu ya Jacqueline ambaye muda huo alikuwa ameacha tabasamu baya na kumfanya ishindwe kujulikana kama anacheka au amekasirika. Unataka nini kwangu mwanamke? Aliuliza Cleo kwa akionyesha kuzidiwa na uoga baada ya mshambulizi yake kushindwa kufanya kazi. Umesahau mlichokifanya mwaka 1988 msituni Kinaluchina nchini Kongo? Aliuliza Jacqueline kwa sauti ya chini. Lakini alikuwa ni Meja Kasinde, sisi wengine mnatuonea tu. Aliongea Cleo akijiandaa kuchomoa bastola kwenye mfuko wa ndani wa koti lake la suti. Kitendo hicho kilionekana wazi machoni mwa Jacqueline, na Cleo alimshuhudia yule mwanamke akiwa hewani ametanguliza magoti yote mawili, kisu mkononi. Akashinda kumkwepa magoti akatua kifuani mwake, akifuatiwa na kisu kuzama shingoni mwake. Mchungaji alianguka chini kama gunia lililotupwa kutoka begani mwa kuli, na Jacqueline alifuatia juu yake, magoti ameyatanguliza kifuani mwa mchungaji. Jacqueline alichomoa kisu shingoni mwa mzee Cleo akimwacha mchungaji akiwa katika hatua za kukata roho, na Jacqueline akaendea sinki la kunawa mikono, akafungua bomba la maji kwa taratibu kabisa kama vile yupo nyumbani kwake. Kisha akanawa vizuri ili iwe rahisi kupita nje bila kushtukiwa na mtu yoyote. Nje nako Inspector Johnson David baada ya kumaliza uchunguzi wake akatoka na kukutana na kundi kubwa la waombolezaji waliokuwa wakisubiri amalize uchunguzi wake na wao wakamwone mpendwa wao. Inspector Johnson David alikuwa ameshajulishwa uwepo wa watu hawa pale nje, na kilichomvutia ni uwepo wa rafiki mkubwa wa marehemu ambaye ni mchungaji Cleo, na licha ya kuwa maarufu sana mzee huyu pia alikuwa anamfahamu kutoka siku nyingi sana. Akaambiwa kuwa mchungaji Cleo yuko chooni, akaona haitakuwa mbaya akimsubiri, maana ukiachilia kufahamiana kwao pia angeweza kumhoji mambo mawili matatu yatakayomsaidia kwenye uchunguzi wake. Inspector John David alisimama pamoja na waombolezaji, macho yake akiwa kule chooni alipoelekea mchungaji Cleo. Ulipita muda mrefu pasipo kumwona mchungaji akitoka chooni na wala kuona mtu mwingine akielekea huko, maana ilisemekana walinzi walizuia watu wasiingie kule chooni. Tofauti ni kwamba walionekana wakina mama pekee wakienda na kurudi chooni. Inspector Johnson David na askari wake wakiwa na kundi la waombolezaji walisubiri sana pale nje pasipo kumwona mchungaji akitoka, na ilikuwa imeshapita nusu kwa Inspector Johnson David akae pale nje pamoja na waombolezaji. Kwani aliingia saa ngapi huko chooni? Aliuliza Inspector Johnson David na macho akielekeza chooni, wakati huo akimwona mtu mmoja anaelekea kule chooni kwenye vyoo vya kiume. Hakumjali, akamgeukia yule mtu wa matangazo akiashiria anataka jibu. Ni kama nusu saa hivi imepita, alijibu yule mtu wa matangazo. Na wakati wakiendelea kuulizana juu ya kuchelewa kwa mchungaji Cleo kutoka chooni, mara wakasikia kelele kutoka upande wa chooni zikifuatiwa na yule jamaa aliyeingia muda mfupi uliopita kule chooni, akitoka chooni huku anakimbia. Mauaji jamani, kuna mauaji, kuna watu wamekufa kule chooni, aliongea yule mtu mwanaume akiwa amejawa na kiwewe cha hali ya juu. Na hapo kengele za hatari zikagonga kichwani mwa Inspector John David. Akatoa amri kwa askari kulizunguka eneo zima la hospitali pasipo kuruhusu mtu kutoka na wengine kuzuia watu kutoka na kuingia chooni, huku yeye na wenzake wachache pamoja na yule askari mwenzake mwenye cheo cha sergeant wakielekea chooni. Na walipoingia chooni walikuta wale vijana wawili walinzi wa Cleo wakiwa wameshakata roho, lakini mchungaji Cleo alikuwa bado ameshikilia shingo yake na damu zikimchuruzika kwa wingi huku akitapatapa. Mnyanyueni tumwaishe ndani, anaweza kupona huyo maana bado mzima huyo, alisema Inspector Johnson David. Na kitendo cha haraka sana walimnyanyua juu mchungaji wakiongozwa na Inspector Johnson David wakaanza kuelekea ndani kwenye chumba cha dharura. Lakini wakiwa njiani wamembeba mchungaji Cleo, Inspector Johnson David aliona kama mchungaji Cleo alikuwa anataka kusema neno fulani hivi, lakini ikashindikana kutokana na maumivu aliyokuwa anayapata kooni pamoja na mwili wake kuzidi kuishiwa nguvu kila sekunde. Inspector Johnson David akazidi kusogeza sikio lake karibu na Cleo, pengine angeambulia chochote, huku safari inaendelea. Nya, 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 nyate, ndilo neno pekee aliloweza kutamka Cleo, likasikika masikioni mwa Inspector Johnson David. Na baada ya hapo Cleo akatupa mikono yake huku na huko, kisha akatulia kabisa. Hata walipomfikisha ndani tayari alikuwa ameshafariki. Inspector Johnson David aliuma meno kwa uchungu na kupiga ngumi ukutani kwa hasira, maana licha ya kuwa mchungaji Cleo alikuwa ni mtu anayemfahamu sana, lakini pia alikuwa ni mtu muhimu katika uchunguzi wake, ukizingatia ndiye alionana na muuaji uso kwa uso. Inspector Johnson David akakumbuka kitu, na hapo akapiga simu kituo kikuu na kuomba msaada wa askari 20 kwa ajili ya kuzunguka eneo zima la hospitali hiyo kubwa ya Muhimbili ili waweze kumkamata muuaji ambaye aliamini ya kuwa bado alikuwepo eneo lile. Na wakati huo askari polisi waliokuwepo eneo lile walikuwa wametawanyika mle ndani ya eneo la hospitali wakizuia mageti yote ya kuingilia na kutokea. Hakuna kuingia, hakuna kutoka. Basi kumbe mrembo Jacqueline baada ya kumaliza kazi yake, Jacqueline alinawa vizuri na kutoka nje pasipokuwa na alama yoyote ya damu wala sura ya mbuzi kama aliyokuwa nayo mle ndani wakati anashughulika na Cleo. Akapita upande wa pili wa jengo akiwakwepa waombolezaji wenzake na kutokea kwenye chuo cha sayansi na tiba, kisha akajipenyeza kwenye majengo ya chuo hadi kwenye hosteli za chuo. Akaona uchochoro mwingine mbele yake, na alipochungulia gundua mbele ya uchochoro ule kuna baa, hivyo akaenda kutokea kwenye vyoo vya baa hiyo.
Hapo akaingia chooni na kujifanya kama mteja aliyekuwepo pale baa. Alizuga kwa sekunde kadhaa kule chooni kabla ya kutoka na kuelekea upande wa baa ile ambapo kulikuwa kuna watu wengi kiasi wakipata supu na wengine wakipata vinywaji mbalimbali, ila wachache wakinywa pombe. Jacqueline akiwa anapita katikati ya ile baa alikuwa makini sana huku akiangalia kama kuna mtu anayemtilia mashaka. Akawaona vijana wawili pembeni kidogo ya ukumbi wa baa, mmoja akiwa amegeukia upande wake na mwingine akiwa amegeuzia mgongo, wakiwa wamekaa meza moja kule pembeni ya ukumbi wa baa. Mezani kwao kulikuwa kuna chupa ya maji na chupa mbili za bia, moja ikiwa imekwisha na nyingine ilikuwa na bia nusu. Kilichomvutia kwenye ile meza ni nguo aliyoivaa yule kijana ambaye alikuwa amemgeuzia mgongo. Ilikuwa inafanana na aliyokuwa amevaa mwenyeji wake Dennis asubuhi. Na sasa alimuona yule kijana aliyevaa nguo kama mwenyeji wake mlevi ambaye ameshamjua kwa jina kwamba anaitwa Dennis, akiinua chupa ya bia na kuiweka mdomoni, anaigumisha kisha anaiweka chini ikiwa robo. Wakati anaendelea kumwangalia yule kijana vizuri, akagongana macho na yule aliyekuwa amegeukia upande wake. Akamtambua ya kuwa ni yule aliyekuwa na Dennis jana yake pale Mazao Building, wakati Dennis akimtafuta yeye. Jacqueline aligeuza shingo mbele ili yule kijana aliyekuwa na Dennis asije akamkalili, na muda wote alikuwa akitembea kulifuata geti la kutokea nje ya baa. Alipojaribu kuangalia tena ile meza, sasa alimuona vizuri Dennis akiwa amesimama na yule mwenzie, huku Dennis akigumia chupa yake ya bia na yule mwenzie akijaribu kumuonyesha kitu upande ule alipokuwepo Jacqueline. Hakuna mwingine aliyeonyeshwa ila ni yeye Jacqueline, na hapo moyo wa Jacqueline ukalipuka kwa hofu, akijua kuwa mwenyeji wake anaweza kumwona, na endapo Dennis akimwona lazima amue, maana lazima angepananisha matukio. Jacqueline aligeuka tena kuangalia mbele na kuongeza mwendo akiwahi kutoka nje ya geti, akiwa anaweka kuwa Dennis hajamuona. Na pale nje alishuhudia magari manne ya polisi yaliyokuwa askari wengi yakiwa katika mwendo kasi sana huku yakipiga ving'ora na kuelekea hospitali. Jacqueline akatabasamu huku akiwa anaelekea kituo cha daladala na kujichanganya na abiria wanaosubiria magari yaendayo sehemu mbalimbali. Japo aliyakuta magari mawili yaendayo Mbezi, lakini alitulia kwanza kuona kama wale vijana wawili watatoka, na kama wakitoka je, watamfuatilia? Akiwa pale kituoni aliweza kumwona Dennis na rafiki yake wakitoka bana kuanza kuangalia huku na huko, kisha wakaingia ndani ya gari Toyota IST na kuondoka zao. Wakaingia barabarani wakielekea upande alipo yeye ili kuikamata barabara ya Faya. Jacqueline hakusubiria tena, akaingia kwenye gari lilokuwa limeandikwa Mbezi Muhimbili akitafuta siti ya kukaa. Akaliona gari la kina Dennis likipotelea upande wa Faya. Basi ni kweli kwamba Mahazi alimuona Jacqueline, lakini hakuwa akimfahamu. Alichomwambia Dennis, alimwambia kwamba amwangalie yule mwanamke jinsi alivyo na umbo na sura nzuri, lakini Dennis alikuwa busy na chupa yake ya bia, hata alipogeuka na kumtazama hakuweza kumwona, na hadi walipogutushwa na ving'ola vya polisi, na muda huo walikuwa wameshapata supu na kupumzika kidogo pale baa, huku Dennis akinywa bia mbili akidai kwamba anatoa lock. Baada ya kusikia ving'ola vya polisi walisimama na kutoka nje, na baada ya kuangalia kama angemuona yule dada ambaye Mahadhi alikuwa anamsifia kuwa ni mzuri sana, lakini hawakumwona. Walipomkosa wakaamua kuingia kwenye gari na kuondoka zao, wakikamata barabara ya Faya kisha Morogoro Road na kuelekea upande wa Magomeni. Inspector Johnson David alikuwa anawapanga maaskari walioongezeka kutoka kituo kikuu, na wakati huo alikuwa akijaribu kupambanua lile neno alilokuwa akijaribu kulitamka mchungaji Cleo. Waandishi wa habari walianza kusogea eneo la tukio wakipewa utaratibu wa kuingia pale hospitalini. Msako mkali uliendelea ndani ya eneo lote la hospitali. Nyati inamaanisha nini? Alijikuta akiongea kwa sauti kidogo kiasi cha yule askari mwenye cheo cha usajent aliyekuwa amesimama pembeni yake akasikia. Vipi afande, unaongea na mimi? Aliuliza yule sergeant, na Inspector John David akamsimulia yale maneno ya mwisho ya mchungaji Cleo, kisha wakajadili mambo machache. Na Inspector Johnson David alikuwa anafahamu kuwa hawa marehemu wawili kabla ya kuwa wachungaji walikuwa na jeshi wa jeshi la ulinzi, na kitengo chao kilikuwa kinahusika na kazi za siri ndani na nje ya nchi, na walikuwa ni wadunguaji na pia ni wauaji katika kitengo cha siri.
ambao walikuwa ni wataalamu wa kutumia silaha za kudungua kutoka mbali, na ndio silaha iliyotumika kumuua mchungaji Chilumba. Baada ya hapo walipata jibu kwamba waende katika kikosi cha misheni za siri ambacho wakina Cleo walikuwa wakifanya kazi kabla ya kuacha jeshi. Kutokana na muda ulikuwa umeenda sana, lazima wahusika wanaokusudia kuwaona katika ofisi hiyo watakuwa wameondoka. Wakapanga waende kesho mapema. Hivyo Inspector Johnson David akatoa maagizo kwa dokta mchunguzi akisema ya kuwa kesho atapitia pale kupata majibu ya vipimo vya Cleo na walinzi wake, maana masaa yalitembea sana pasipo kumpata mhusika wa mauaji, zaidi ya kuwakamata watu waliokuja kutazama ugonjwa wao na waliokuja kutibiwa. Ilikuwa imeshatimia saa 2 za usiku, akiwa amevalia gauni lake refu ndani kaptula cha jinsi chenye zana zake za kazi. Jacqueline alikuwa ameshamaliza kupika na kuwasiliana na baba yake na kumpa ripoti ya kazi aliyomtuma, japo alikuwa ameshapitiliza malengo ya kumua kabisa mchungaji Cleo. Sasa Jacqueline alikuwa amejilaza kwenye kochi kubwa akitazama TV ambayo ilikuwa inaonyesha taarifa za habari, na tukio lililoonyeshwa muda mrefu ni la mauaji ya mchungaji Cleo, ikiwa ni mauaji mfululizo ya wachungaji wawili ambao ni marafiki. Chakula kikiwa mezani karibu na kochi dogo la mtu mmoja. Licha ya kuwepo sebure ya chakula, lakini Jacqueline aliamua kuweka hapo kwa ajili ya mwenyeji wake, sababu alijua lazima angekaa kwenye makochi na sio kwenye ukumbi wa kulia chakula. Wakati anaendelea kutazama TV, mara akasikia sauti ya mungurumo wa gari nje ya nyumba, na moja kwa moja akajua ni mwenyeji wake mlevi. Na baada ya dakika chache alimwona Dennis akiingia ndani huku akiburuza begi kubwa katika mkono mmoja, huku mkono mwingine akibeba mifuko mitatu midogo meusi iliyokuwa inanukia nyama za kuku na chipsi, akiyumba yumba kwa kuzidiwa na pombe. Mwanzo Jacqueline alizani kuwa Dennis alikuwa na mgeni, na kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwake, sababu hakutaka mtu mwingine aongezeke mle ndani, ingekuwa ni hatari sana kwa upande wake, kwani angebainika mapema. Akabaki akimtizama yule kijana mlevi, akimwona akiingia peke yake ndani na kuweka begi chini, kisha akamkabidhi Jacqueline vile vifuko vya chips na kuku. Umeshindaje hapa ndani? Umeshindaje hapa nyumbani? Alisalimia Dennis kwa sauti ya kilevi huku anakaa kwenye kochi tofauti na lile lenye chakula. Jacqueline alicheka kimya kimya akimtazama mwenyeji wake jinsi alivyolewa. Salama kabisa, umeniacha peke yangu, yaani leo umechelewa sana kurudi. Aliongea Jacqueline akijifanya kudeka, akimzuga mwenyeji wake huku akifungua vile vifuko alivyokuja nazo Dennis. Akakuta kuna vyakula, akashangaa na kumtazama mwenyeji wake kwa mtazamo wa pekee. Huyu kijana mlevi ya kuwa anaonekana kumjali sana. Jackie akaenda mbali zaidi na kuwaza labda anamtega ili ampende. Kaka, kwa nini umebeba chakula? Aliuliza Jacqueline akimtazama Dennis ambaye sasa alikuwa akilegeza tai shingoni mwake. Kwani wewe ni roboti? Shh, nimekubebea ili ule. Aliongea Dennis kwa sauti ya kilevi akimalizia na kuitoa tai shingoni. Si uliacha ile chakula lakini mimi nimeshakupikia na chakula hiki hapa. Aliongea Jacqueline akiwa anasogeza chakula alichokiandaa kwa ajili ya mwenyeji wake. Dennis anashtuka na kumwangalia Jacqueline usoni, macho yao yanagongana. Ni kama Dennis alikumbuka kitu. Oh, kweli nimekumbuka. Jinsi alivyomtazama na maneno aliyoyaongea alimshtua sana Jacqueline, akamkazia macho Dennis. Umekumbuka nini kaka yangu? Aliongea Jacqueline akimsogelea Dennis karibu, mkono wake wa kulia akiwa ameshika gauni lake na kuanza kupandisha juu taratibu mpaka usawa wa mapaja, na bado kumalizia kidogo tu afikie kwenye zana yake ya kazi, yani kisu, na macho ya Dennis yalitoka kwenye paja la Jacqueline likamchanganya. Ndio maana mimi naamini kabisa, yani sasa ndo naamini sasa. Ujue ukiambiwa kwa haraka haraka hivi huwezi kuamini wala kusadiki. Aliongea Dennis kwa sauti ya kirevi akijaribu kuepesha macho yake asitazame paja la mgeni wake ambalo aliamini kuwa ameinua ile nguo kwa bahati mbaya, huku mapigo ya moyo ya Jacqueline yakizidi spidi. Alikuwa bado amesimama karibu na mwenyeji wake, mkono wake bado ncha chache tu kukamata kisu na kumwaga damu. Mbona sikuelewi kaka, kuna nini? Aliuliza Jacqueline akizuia asionekane kama yupo kwenye hali gani.
Baadhi aliniambia lakini sikuamini. Da. Sasa nimeamini. Alitulia kidogo Dennis akivuta pumzi kidogo ile akilevilevi huku akifunua chakula, japo Jacqueline alikumbuka ya kuwa wa kwanza kumuona pale ba alikuwa ni rafiki yake ambaye hata jana walikuwa pamoja. Akahisi ndiye Mahazi. Hapo akaona hakuna namna tena zaidi ya kupoteza roho ya mwenyeji wake, kisha atafute sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Kweli kabisa nimeamini mkiwa wawili ndani ya nyumba, yaani hata maisha yanakuwa safi sana sana. Mimi nilijua yale ni maneno ya kizinzizinzi tu, kumbe na ukweli ndani yake. Aliongea Dennis kwa sauti ya kirevi, na hapo Jacqueline alishusha pumzi kwa nguvu kama mtu aliyekuwa amebeba mzigo mzito. Yaani leo nimekuta chakula kizuri. Halafu Alibabaika Dennis huku macho yake yakiwa yameganda kwenye paja zuri lililokuwa limejazia vizuri la Jacqueline mgeni wake. Hapo Jacqueline akagundua kwamba bado alikuwa amepandisha gauni lake, akaliachia haraka. Oh, samahani, sikukusudia kuangalia. Aliongea Dennis kwa sauti yake ya kilevi huku akigeuza kichwa chake na kutazama mezani. Jacqueline akamtazama Dennis kisha akatabasamu kidogo huku moyoni akijisemea, una bahati, ungekuwa umeshachinjwa wewe. Aliwaza hayo akimwangalia Dennis ambaye alikuwa akifunua hotpot la chakula. Akamwona mwenyeji wake Dennis anataka kuchota chakula kwenye hotpot ili aweke kwenye sahani, anasita kidogo. Nimekumbuka. Chukua funguo nenda kwenye gari, nimesahau mzigo wangu pale kwenye siti ya pembeni ya dereva. Aliongea Dennis kwa msisitizo wa kilevi huku akimpatia Jacqueline funguo za gari. Jacqueline alizipokea funguo kisha akatoka nje. Huko nje aliwaza sana juu ya tukio alilotaka kulifanya dakika chache zilizopita. Ni tukio la kutaka kumchinja mwenyeji wake, na tukio lizima lilipita kichwani mwake hadi tukio la Dennis kushangaa paja lake. Hapo aliinua gauni lake na kuangalia paja lake kisha akacheka kidogo. Inabidi niwe makini sana huyo mlevi huyu. Naweza nikamchinja bure bila sababu. Jacqueline aliwaza hayo huku akifungua mlango wa gari upande wa siti ya abiria. Alikutana na katoni za bia za kopo na soda 4 za kopo kwenye mfuko. Akadua akitikisa kichwa kama anasikitika huku tabasamu likichanua mdomoni mwake. Baba anakunywa pombe lakini leo kazidi. Zile za jana bado zipo, leo kabeba nyingine. Alijisemea Jacqueline huku akichukua ile katoni la bia na soda na kufunga mlango wa gari kisha akarudi ndani. Hivi kaka, unaitwa nani? Alafu kwa nini unakaa peke yako? Aliuliza Jacqueline kwa sauti tamu sana huku akifunga mlango kwa ufunguo, akizuga kuwa hamjui jina lake la yule kijana mlevi mwenyeji wake, lakini hakujibiwa kitu. Zaidi alisikia sauti ya mkoromo. Aligeuka na kumtazama mwenyeji wake aliyekuwa ameegamia kochi ameshalala. Jacqueline akatabasamu kidogo kisha akatikisa kichwa kwa masikitiko, akasogea kwenye meza na kuziweka bia mezani na soda akaziweka kwenye friji. Akamtazama tena mwenyeji wake aliyekuwa ameshalala kabisa, chakula mezani kikiwa hakijaguswa kabisa. Mgeni siku ya pili analala sebuleni. Alijisemea Jacqueline kisha akazima TV na taa za ndani alafu akajilaza kwenye kochi kubwa. Alichelewa sana kupata usingizi akiwaza hili na lile kuhusu watu wanne waliobaki kuuawa. Pia aliwaza atakuwa ameua watu wangapi mpaka atakapomaliza kuwaua wahusika wanne waliokuwa wamebaki, maana mpaka sasa ameshaua watu wengine 10 tofauti na wahusika waliokusudiwa. Jacqueline aliwaza sana mpaka akapitwa na usingizi na ilishatimia saa 5:30 za usiku. Usiku wa saa 5 ikiwa inaelekea saa 6 kasoro, ndani ya nyumba moja kubwa ya kifahari mitaa ya Kinyerezi Mwisho, walionekana wazee wanne wakiwa katika mjadala mkubwa sana. Sikiliza Alex, ninachokueleza ni kweli kabisa kwamba huyu sio mwingine bali ni Private Michael Nyati. Aliongea Lieutenant Kaijage akimwambia Captain Alex Mwasaga ambaye hakuamini kabisa kuwa Michael atakuwa bado mzima. Wazee hawa watu wazima ni Major David Johnson Masinde na wenzake wakina Captain Alex Mwasaga, Lieutenant James Kaijage na Sergeant Taji Mathayo GK. Jamani, mimi na watu jadilieni tumpate adui wa kweli. Maana tukisema tumfikirie mtu ambaye tumeshuhudia akipigwa risasi na kuporomoka kwenye maporomoko, tutakuwa tunapoteza muda tu hapa. Aliongea kwa msisitizo Captain Alex. Alex, umesahau kitu kuhusu swala la risasi.
Kumbuka kuwa wote tulikuwa tumevaa body armor, yani bulletproof. Alafu risasi yenyewe ilikuwa ni ya bastora. Alikumbusha Meja David Masinde, na wote wakatulia na kuvuta kumbukumbu, kisha wakaanza kukubali ukweli huo wa Meja Masinde kwa kutikisa vichwa vyao juu chini, kasoro Alex ambaye hakuamini kabisa kwamba Michael Nyati atakuwa hai. Lakini kama ni yeye, kwa nini alikaa kimya muda mrefu kiasi hiki? Na imepita miaka 20 na kitu sasa ndio aanze kutafuta sisi? Alex kiukweli bado alikuwa haamini kabisa kama kweli vifo vya kina Chirumba na Kileo vinahusishwa na tukio lilifanya mwaka 1988 huko nchini Kongo. Labda Alex umesahau kitu. Umesahau ya kuwa Private Michael Nyati ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana kwenye mambo yake. Aliwakumbuka Sergeant Masayo akiwasimulia baadhi ya matukio na mipango aliyowahi kuisuka Michael akiwa ni askari mdogo wa kicheo na umri, na kuwaokoa kwenye matukio mbalimbali ya hatari kwa kutoa mipango iliyowasaidia wafanikishe mission. Jamani, mimi naona tuwe makini kuanzia sasa. Tujue kabisa ya kuwa tunawindwa na pengine tukaitwa na kuhojiwa na polisi au vyombo vya habari. Kwa hiyo tuwe makini na majibu yetu, maana endapo tutakubali ya kuwa muuaji ni Michael, lazima tutaji sababu ya kufanya mauaji. Kwa hivyo hapo ni swala la kukataa tu ya kwamba hatujui lolote zaidi ya kwamba Michael alitoweka tukiwa mission, yani missing in action, tukiwa Kongo, huku tukiendelea kujilinda si wenyewe. Aliongea Meja Masinde akionyesha umakini mkubwa sana, na kikao kilifungwa na wote wakatawanyika. Alibakia Meja Masinde ambaye alikuwa ndio mwenyeji wao, na walichagua hapo kwa Meja Masinde kwa sababu kwanza nyumba ilikuwa iko sehemu ambayo haina msongamano wa nyumba, hivyo maongezi yao yasingesikilizwa na mtu yoyote wa jirani. Pia wenzake wangeweza kufika kwa urahisi kutokana na kuwa wawili kati yao wanatokea Mbezi ya Kimara na mmoja alikuwa anakaa Mbezi Beach, hivyo wangetumia barabara ya Maramba Mawili. La mwisho kabisa, mke wa Meja Masinde alikuwa amesafiri kwenda kwao Musoma kusalimia ndugu, na watoto wa Masinde wote walikuwa ni wakubwa, wana maisha yao, hivyo pale nyumbani alibaki yeye mwenyewe. Asubuhi na mapema siku ya pili ilikuwa ni Ijumaa, na kama ilivyokuwa jana yake, Jacqueline alikuwa amejilaza kwenye kochi akijifanya amelala, na aliweza kumshuhudia mwenyeji wake akijiandaa kwenda kazini. Leo alivalia shati la blue na tai nyekundu ya kipepeo na suruali nyeusi na viatu vyeusi. Huyu kaka ni mlevi lakini anajipenda sana, aliwaza Jacqueline kwa akijifanya kuwa amelala, na ilikuwa ni mara ya kwanza katika maisha yake Jacqueline kuona kuwa mwanaume kapendeza. Hakuwahi kumuona mwanaume anavaa alafu akaona eti amevaa vizuri. Alichukia sana wanaume pasipo sababu, zaidi ya kuambiwa na baba yake kuwa awachukie wanaume. Na akiwa amejilaza juu ya coach, Jacqueline alimuona mwenyeji wake ambaye siku ya pili leo anamlaza sebuleni sababu ya ulevi wake. Akiingia chumbani na baada ya dakika chache akatoka mbashuka jingine sio lile la jana. Jacqueline alimuona mwenyeji wake akija moja kwa moja mpaka alipolala, akamfunika vyema kabisa, kisha huyo Chapombe akaelekea kwenye friji akafungua na kuchukua kopo moja la soda ya baridi aina ya Coca-Cola, akalifungua na kuligumia mpaka alipolimaliza, akachukua jingine kisha akafunga mlango wa friji, akaenda mezani akachukua makopo mawili ya bia kisha akatoa fedha mfukoni yenye kiasi cha shilingi 30,000 na kuziweka mezani, akakandamiza na kopo moja la bia kati ya yale yaliyokuwa mezani, kisha huyo akaelekea nje. Jacqueline alisikia mungurumo wa gari likiwashwa na baada ya dakika chache likaondoka na kutokomea. Jacqueline baada ya kuhakikisha kwamba gari limeshaondoka akanyanyuka toka juu ya kochi, akavua gauni lake na kubaki na kaptula cha jeans na t-shirt, akaanza kufanya mazoezi. Ni kawaida yake siku zote za maisha yake. Asubuhi ya leo ilimkuta Inspector John David akiwa mwenye mawazo mengi sana, na hii ni kutokana na mauaji yanayoendelea kutokea kwa mfululizo. Usiku kucha alikuwa akiwaza juu ya kesi nzito ambayo amekabidhiwa yeye, na kati ya mambo aliyoyawaza ni neno lile alilotamka marehemu Creo. Nyati. Alikuwa anamaanisha nini? Nitapata jibu nikienda kuwaona hawao MSM, yani Military Secret Mission. Alijisemea Johnson akainuka kutoka kitandani kumwacha mke wake na mwanae mdogo akiendelea kuchapa usingizi, akaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Saa 1:15 Dennis ndio alikuwa anaingia kazini, akaegesha gari lake kwenye maegesho mbele ya Mazao Building, na kabla hajashuka akakamata kopo la bia akalifungua na kuliminia mdomoni kama mtu mwenye kiu kali ya maji. Alifanya hivyo kwa kurudiarudia mpaka pale alipomaliza, Kisha akaliweka kopo lile pamoja na makopo mengine tupu ya bia na soda mle ndani ya gari. Akatulia kidogo ndani ya gari akijisonya sonya kila mara. Alijilaumu sana kwa kushindwa kuongea na mgeni wake, kumweleza kuwa anampenda. Leo lazima nitaongea naye. Lakini mbona jana kama niliongea naye kidogo? Hata sikumbuki niliongea naye nini. Ni ujinga. Kwani yeye mwenyewe hajui? Mawazo hayo ya Dennis yalikatishwa ghafla baada ya kufunguliwa kwa mlango wa gari lake upande wa abiria. Kaka vipi? Na kwani umefika hapa mgani tu kwenye gari? Alikuwa ni Mahadhi ambaye alisimama nje ya gari akishindwa kuingia ndani ya gari kutokana na makopo matupu ya bia na soda kujaa pale kwenye siti ya abiria. Akacheka kidogo kisha akaenda kwenye gari lake na kuchukua mfuko wa rambo na kuyaweka yale makopo, kisha wakatoka na kuongozana kuelekea ndani ya jengo kubwa wakiacha yale makopo kwenye dustbin. Dennis, leo nimelikoroga ile mbaya yani. Aliongea Mahadhi wakati wanapandisha ngazi kuelekea ofisini kwao. Nini tena mwanangu? Aliuliza Dennis wakati wakipandisha ngazi kuelekea ofisini kwao. Wakasimama kidogo na Mahadhi akaanza kumsimulia. Ndugu yangu, jana nimelitibua yani. Baada ya kutoka hapa si nikapitia pale Buguruni kwa Demongo wa chama yule alinishtua. Nikakaa pale mpaka saa 7 za usiku ndio nikaenda home. Nikamkuta wife kavimba balaa. Nikajaribu kujichekesha wapi. Nikamdanganya kwani nilikusindikiza nyumbani wewe kwa sababu ulikuwa umezidiwa na pombe ukazima. Hapo kidogo akanielewa, lakini amepanga kupigia simu leo akuulize. Alimaliza Mahadhi kusimulia. Pumbavu, ngoja apige simu na nitakavyokataa. Huko na sababu nyingine ambayo kanitaja kwamba mimi ni mlevi. Aliongea Dennis akianza kupandisha ngazi akionyesha kutopendezwa na kitendo kile. Ah, Dennis, sikia mwanangu. Mimi na amaliza pale jambo, nitakurusha katoni moja la bia. Alisema Mahadhi huku akiendelea kuongea. Nikitoka hapa naenda kumnunulia waifu mdoli wenye maandishi mazuri, lazima atulie tu. Hilo neno la mwisho lilimvutia sana Dennis. Umesema mdori, ina maana shemeji anapenda mdori? Aliuliza Dennis kwa shauku. Tena na maua pembeni, hapo mmaliza, hata kama limnaje hapo atapoa tu. Aliongea Mahadhi kibabe na Dennis akatabasamu. Magari mawili ya polisi yalikuwa yamesimama nje ya jengo moja kubwa la ghorofa mbili ndani ya kambi moja la kijeshi. Akashuka Inspector Johnson akipokelewa na askari mmoja wa jeshi la ulinzi mwenye cheo cha kopro na kumuongoza mpaka kwa mkuu wake wa kitengo cha misheni za siri jeshini. Na baada tu ya kuingia ndani ya ofisi ile, Inspector Johnson akapiga saluti kwa mkuu wa kitengo hicho mwenye cheo cha brigadier. Na kwenye shati lake la kifuani upande wa kulia alikuwa amevaa kidani cha jina lililoandikwa Lodrick DM. Karibu Inspector, nani vile? Aliongea brigadier akimpa mkono Inspector Johnson. Aliongea Inspector Johnson David akimtajia jina yule mkubwa wa jeshi. Ndio bwana Johnson, karibu sana. Nilipojulishwa ujio wako nikaona bora nikusubiri. Vinginevyo usingenikuta hapa, ningekuwa nimeshaingia kwenye kikao. Alisema yule mkubwa akijiweka sawa kwenye kiti chake. Afande, nimekuja kuona juu ya hao askari wastaafu waliouawa mfululizo. Kama labda kuna lolote ile ambalo nalijua ambalo lingeweza kutusaidia katika kumpata muuaji au chanzo cha mauaji. Aliongea Inspector Johnson kwa nidhamu ya hali ya juu iliyomvutia yule mkubwa wa jeshi. Bwana Inspector, hilo swala hata si linatuumiza kichwa sana. Maana hata silaha iliyotumika ni ya kijeshi, lakini hatujajua alipata wapi huyo muuaji na ni kwa sababu gani anafanya hivyo. Aliongea yule mkubwa akionyesha masikitiko sana. Kwani silaha hizo zipo jeshi zima? Aliuliza Inspector Johnson. Hapana, zaidi ya Ikulu na hapa kwetu hakuna sehemu inaweza kupatikana hizo silaha. Alijibu yule kamanda akijitahidi kuvuta kumbukumbu. Kwani afande, kuna upotevu wa silaha ushawahi kutokea wa silaha kama hiyo? Aliuliza Inspector Johnson. Hilo ndo swala ambalo nilikuwa najaribu kukumbuka. Brigadier Rodrick akamsimulia Inspector Johnson kuwa silaha ya namna hiyo ya Magnum Sniper Rifle ilipotea mwaka 1988 nchini Kongo ikiwa mikononi mwa Private Michael Nyati, ambaye toka kipindi hiki mkuu wa kitengo akiwa Brigadier Sud, ambaye ni mstaafu kwa miaka mitatu tu baada ya tukio la Private Michael kutoonekana tena na jeshi linaamini alipoteza maisha. Inspector Johnson akasikia jina la Nyati, akajumlisha jina la Nyati akitokwa na damu mdomoni na maumivu makali ya mchungaji Creo. Akapata Nyati. Alijikuta akiongea mwenyewe huku Brigadier Rodrick akimsikiliza. Vipi, ulishawahi kupata habari zake huyu mtu? Aliuliza Brigadier Rodrick. Samani afande, najaribu kuunganisha uwezekano wa huyu bwana Nyati kuhusika na mauaji ya wenzake. Labda uelewano ulikuwaje kabla hajapotea huko porini?
Aliongea Inspector Johnson David. Sidhani kama kuna uwezekano wa kutambua maneno kwa kipindi hicho, maana hata mimi nilikuwa ni askari mdogo sana, alijibu Rodrick. Labda kuna kumbukumbu zote za watu walioshiriki katika hiyo operation ya mwaka 1988. Hapo Brigadier Rodrick aliwaza kidogo kisha akasema, sidhani kama hiyo kumbukumbu itakuwepo, maana kuna kipindi tulikuwa tunahamisha nyaraka kwenye kompyuta toka kwenye mafaili ya kawaida, nyaraka nyingi sana zilipotea. Ila kwa kusaidia, chukua alama za vidole za Michael Nyati na tutakupatia kutoka kwenye faili lake la uajili, kisha nenda kwenye matokeo ya vipimo vya marehemu afu angalia kama vitoka vinaendana. Ukipata jibu tujulishe na sisi. Aliongea Brigadier Rodrick huku akitoa namba zake za simu na kumpatia Inspector Johnson, kisha akamuita yule kopro akimweleza ampatie Inspector Johnson fingerprint za Michael Nyati zilizopo kwenye faili lake. Kisha Brigadier Rodrick akatoka zake. Walipobaki wawili na yule koplo alimweleza Inspector Johnson David juu ya usumbufu uliotokea kwa siku zile mbili za mauaji ya askari wale wastaafu. Kitu ambacho wanashindwa kuamini ni kwamba kwa umri ambao sasa atakuwa nao Michael kama bado yupo hai ni miaka 50 kasoro, na mauaji ya jana yamethibitisha kuwa huyu muuaji ni kijana mwenye nguvu sana na sio mzee, na sababu amepambana na wanaume watatu. Ila kama nataka maelezo zaidi mtafute Brigadier mstaafu Sudi. Yeye alifanya kazi na hicho kikundi kwa ukaribu sana. Alimaliza yule kopro akimpatia nakala ya alama za vidole vya Michael na kumwelekeza maeneo anayokaa mzee Sudi huko Kigamboni Mji Mwema. Inspector Johnson aliingia kwenye gari lake pamoja na askari wake, wakaondoka zao na kunyoosha Muhimbili kucheki alama za vidole za muuaji afananishe na za Michael Nyati. Jacqueline alikuwa ameshamaliza shughuli zake zote akiwa anaongea na baba yake ambaye alimsitiza kusitisha mauaji mpaka polisi wajisahau, huku mzee Nyati akiendelea kutafuta habari za baba wake wengine. Pia Jacqueline alikuwa ameshamaliza kunywa chai na viazi vya mviringo na sasa alikuwa ametulia juu ya kochi akiangalia TV na soda aina ya Cola, ni moja kati ya soda za mwenyeji wake mlevi zilizopo kwenye friji ikiwa mkononi. Alikuwa amevalia kaptula kifupi cha jinsi na t-shirt nyeupe. Nguo nyingine pamoja na za mwenyeji wake alikuwa amezifua kwa kutumia mashine ya kufulia nguo kasoro gauni lake moja chakavu alikuwa ameliweka kwa dharura. Na muda wote huo Jacqueline alikuwa akikumbuka jana jioni alipotaka kumtoa roho mwenyeji wake, akajikuta akitabasamu wakati akiendelea kukumbuka matukio hayo. Akakumbuka kuwa mwenyeji wake alikuja na begi jana usiku, akanyanyuka na kulifuata chumbani, maana alishalipeleka huko. Sasa alishaanza kuzoea chumba hicho, maana hata kuoga aliogea huko na nguo alibadilishia huko. Ni kutokana na kwamba mwenyeji wake kuto kumuonyesha chumba cha wageni, akalibeba lile begi na kuja nalo sebleni, akaliweka juu ya meza na kulifungua. Alichokikuta ndani ya begi hilo akajikuta akipatwa na hasira kilichoambatana na kicheko kwa wakati mmoja. Zilikuwa ni nguo na viatu vya kike. Akatoa gauni kimoja chepesi. Kazuri sana, alinong'ona Jacqueline huku akijipimisha kile gauni, kikamtosha vizuri sana, kikiishia kwenye mapaja. Ni cha kulalia, sijui ana mwanamke wake huyu, alijisemea Jackie, na kitu kama wivu kilitaka kumwingia huku akianza kutoa kitu kimoja baada ya kingine. Licha ya kuwa nguo zilikuwa ni nzuri za kila aina, lakini Jacqueline kwake yeye suruali ndio ilikuwa vazi analolipenda zaidi, na mle ndani ya begi zilikuwepo mbili za jinsi zilizombana vizuri. Nzuri sana ise, kumbe ana mwanamke huyu eh, alijisemea Jacqueline huku akijipimisha, nazo zilimkaa vizuri. Mbona kama nunulia mimi? Pia magauni na viatu pea tatu, lakini kilichomfanya tabasamu na kushindwa kumwelewa mlevi ni nguo za ndani, yani chupi 7 za aina mbalimbali na rangi tofauti tofauti, zikiwepo za kawaida na bikini aina ya chupi ambazo hakuwahi kuzitumia katika maisha yake, na pia kulikuwepo na taiti 7 za rangi tofauti tofauti. Huyu ananitania, ngoja arudi atanitambua, alijisemea Jacqueline na kurudisha vile vitu ndani ya begi, kisha akalifunga na kupeleka chumbani. Wakati huo kule hospitali, Inspector Johnson aliomba vipimo vya alama ya vidole vya marehemu Cleo pamoja na walinzi wake, akaletewa kopi 11. Inspector, tumekuletea na hivi hapa vya wengine 8. Ukiachilia vijana waliouawa juzi kule Jambo Pabu, pia kuna wengine 5 wameuawa jana Buguruni. Aliongea daktari yule mwenye cheo cha ruteni ambaye aliletwa kwa ajili ya kazi ya kupima alama za vidole kutoka kituo kikuu. Vya nini vyote? Bana nahitaji vya watatu tu, Aliuliza Inspector Johnson akichukua kopi ya mchungaji Cleo. Afande, nimegundua kwamba alama za vidole zilizopatikana kwa watu wote 11 ni za mtu mmoja, kuanzia kisu kilichokuwa kimetumika na aina ya upigaji. Jibu hilo lilimshtua Inspector Johnson na kuzichukua zile kopi na kuzikagua haraka haraka. Kweli akagundua kwamba zinafanana. Ina maana huyu muuaji ni mwanamke? Kitu ambacho Inspector Johnson hakutaka kuamini. Hapana, sasa waliouawa baa wana mahusiano gani na hao askari wa staff? Juzi usiku tuliambiwa kwamba vijana hapa baa walikuwa ndani ya chumba cha mwanamke na yule mwanamke alimshambulia mhudumu na kuondoka zake. Hapo inspector akatoka haraka na kuamuru magari yaelekee Manzese Mapambano Bar and Guest House. Ilikuwa ilishatimia saa 5 za asubuhi. Dennis na Mahadhi baada ya kumalizwa kunywa supu kwa Mabupe walielekea Jambo Pub wakapata bia mbili tatu za kuanzia, kisha Mahadhi akalipa deni la Dennis la katoni moja ya bia, na baada ya hapo kila mmoja akashika njia yake. Wakati Mahadhi akielekea Kariakoo, Dennis alielekea Sinza na alienda moja kwa moja mpaka kwenye duka la urembo lenye postcards na midori ya urembo. Alitumia nusu saa kuchagua mdori mzuri mkubwa saizi ya kati ambaye alikuwa amebadilisha kifungo kidogo kilichokuwa kimeandikwa "Only you can show me what love is." Japo alijiuliza sana kuhusu uelewa wa mgeni wake juu ya ile lugha ya kigeni, maana aliamini kuwa mwanamke mamtilie kuwa amesoma na kupata uelewa wa kusoma na kuelewa lugha ya Kienglish, lakini Dennis hakuwa na namna. Aliona bora aanze kutumia ujanja wa kufikisha ujumbe kwa mwenyeji wake, pengine anaweza kumwelewa. Huu ni ujanja alioupata kutoka kwa Mahadhi anapotaka kumbembeleza mwanamke. Akafikiria kitu kingine ambacho kitamsaidia kwenye kumlainisha yule mwanamke kule nyumbani, maana suala la kutongoza kwake ilikuwa ni kazi ngumu sana. Dennis akiwa bado anaumiza kichwa aliendesha gari na akarudi alipotoka na kwenda hadi njia panda ya Mabibo, na pasipo kupata jibu akapuuzia mawazo yake na kusimamisha gari kwenye soko la mahakama ya ndizi. Akashuka kwenye gari na kuanza kununua mazaga ya muhimu ya chakula zikiwepo ndizi, viazi, kuku wa kienyeji ambao walichinjwa na kunyolewa kabisa wawili, kisha akanunua nyama na vitu vingine vingi sana ambavyo vilihitajika nyumbani. Alibeba kwa wingi sana na wasingeweza kumaliza watu wawili hata kwa mwezi mzima. Hawa mantilie wanapenda sana kujipikilisha hawa. Saa 6:15 akaanza safari ya kurudi nyumbani. Njiani akafunua kopo moja baada ya jingine la bia na kulitandika taratibu, huku akiwaza endapo mgeni wake atakuwa haelewi kusoma English ataanzaje kumtafsiria. Na baada ya kuwaza kwa muda kidogo alipata jibu. Akatabasamu. Ni baada ya kuona baa moja kubwa njiani mtaa wa Luguruni, akakata kona ya ghafla kulia, alikosa kuigonga pikipiki moja iliyokuwa inapita kwa mwendo wa kasi. Dennis akaingia na kupaga lake baa ikiwa ni karibu na kufika mtaani kwake. Akaziacha bia zake ndani ya gari ambazo bado zilikuwa ni nyingi kwenye gari. Akafunga gari na kutafuta sehemu nzuri ya kukaa. Kwanza akaagiza chakula na nusu saa baadaye akawa ameshamaliza kula, akaanza kunywa bia. Baada ya hapa hata nikianza kuongea naye tutaenda sawa. Mtoto mzuri tu mpaka namuogopa. Lo, alijisemea Dennis akimalizia kwa kicheko. Bana, huyu ndo Dennis, ukipenda mwite Dennis Edgar Mbogo. Ni mwenyewe kabisa, natoka akiwa mdogo ni mwoga sana linapokuja swala la wanawake. Licha ya kuwa mwoga kukataliwa, pia ilishawahi kumtokea safari moja akiwa kidato cha tatu. Kuna binti mmoja Johari alikuwa ni mwanafunzi mwenzake, mtoto wa mzee Mapande, jina alilopewa kutokana na kazi yake ya kuuza bucha la nyama ya ng'ombe. Johari alijilengesha mwenyewe kwa Dennis akitumia mtego wa vizawadi na viofa vingi vingi mpaka Dennis alipoingia mtego na kuanza naye mahusiano. Kweli Johari alimteka Dennis kwa vifedha na vizawadi vingi vingi tofauti kila siku, na yeye akalipa fadhila kwa kumpatia penzi moto moto Johari, kiasi cha kusababisha habari yao isambae kama moto kwenye nyasi kavu. Na baada ya muda kidogo likajitokeza tatizo. Kumbe yule binti Johari, mtoto wa mzee Mapande, alikuwa anatembea na kijana mmoja muuza mchele huko sokoni, na ndiye ambaye alikuwa akimhudumia fedha pamoja na vitu vingi sana, na ndiye aliyempatia jeuri ya fedha ya kumpatia Dennis. Lakini kutokana na kukolea kwa penzi la Dennis, Johari akajikuta akishindwa kumpatia penzi kijana muuza mchele, huku akimpiga karenda kumpatia kitumbua kila kukicha. Yule muuza mchele aliona mabadiliko katika penzi lake na Johari, mtoto wa mzee Mapande. Baadaye akaona ni vyema achunguze kugundua ni kitu gani kinachosababisha mapenzi yao yaporomoke.
Mwishowe akagundua kuwa kuna mwanafunzi mwenzake na Johari ndiye anayemzuzua mpenzi wake. Hivyo akaamua kuunda mtego wa kumnasa Dennis, akipania kumfanyia kitu mbaya kweli kweli iwapo atamkamata akiwa na binti huyo. Wakati huo mzee Mapande na yeye alishasikia tetesi ya kuwa kuna kijana muuza mchele anatoka na mwanae. Kumbe siku ya fumanizi ndo siku ambayo baba wa yule binti alipanga kufanya fumanizi la mwanae na muuza mchele. Na muda aliyoambia mwanae anayemsomesha kwa tabu ameonekana anaingia guest house, muda huo alikuwa buchani. Baba yule wa binti akiambatana na njemba zipatazo 6, wote wakiwa na zana za kazi zitumikazo buchani, wakaelekea kule guest house. Wakati huo kule guest, baada ya Dennis kusikia mlango wa chumba cha gesi unagongwa kwa nguvu, ikionyesha ishara ya kuwa anafumaniwa, haraka sana akapanda juu ya dari akipitia kwenye sehemu maalum ya kuingilia darini endapo mafundi wa umeme wanahitaji kufanya marekebisho. Kisha akajibanza kimya kabisa akiwa anachungulia mle ndani kwa kutumia pale alipoingilia. Aliweza kumuona muuza mchele anaingia mule ndani ya chumba na kuanza kumpiga yule Johari, akimlazimisha aseme Dennis yuko wapi. Yule binti alilia sana, maana muuza mchele alikuwa ni bouncer, yani ana mwili mkubwa. Wakati yule muuza mchele akaendelea kumpiga Johari kutamaki, baba yule binti anaingia na timu yake. Hapo ndipo kilipotokea kitu ambacho tokea siku ile Dennis hakuwahi kujiingiza katika mapenzi wala kutamani kufanya hivyo, mpaka alipomwona huyu mama ntilie. Unaweza ukazani ni kitu gani ambacho kilimtokea huyo bwana humo ndani? Njemba 6 na mzee wameingia. Acha komenti yako hapo chini. Kwa nini mpaka Dennis ameamua kutojihusisha na mapenzi toka siku hiyo? Mimi Director Wen, mtunzi ni Eddie Gambogo, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5, Dada Mdunguaji.